Tukae. Naomba tukae. Naomba kila mtu akae na tuwe watulivu kidogo. Ni tamaduni siku zote duniani siku ya Pasaka watu kusherekea ama kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Lakini pia ni utamaduni wa watu wote kusherekea Krismasi kwa maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni utamaduni wa dunia yote. It is a tradition all over that we celebrate together. We come together and celebrate the risen Jesus. It's a tradition. Lakini utamaduni huu watu wengi hawajui kwa nini tunasherekea Pasaka au Christmas. Of course watu wengine hisia zao ni kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Lakini that is not the case. Tarehe 25 Disemba sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Na wala ile tarehe ya leo sio siku ya kufa kwa Yesu msalabani. Ni kumbukumbu tu, it's just a memory. Kwa sababu ni utaratibu wa kukumbuka, lakini sio kwamba tarehe kama hizi Yesu alikufa msalabani, no. Kwa cha msingi sana sio siku yenyewe, cha msingi ni nini kilicho nyuma ya mauti ya Yesu. Hicho ndio cha msingi sana. Na kwa sababu hiyo nitafundisha somo la kawaida tu. Somo langu la leo linaitwa mitego ya mauti. Mwambie mwenzako mitego ya mauti. Kwa nini nasema mitego ya mauti? Lengo langu tuone Yesu alishinda mauti. Lakini nataka tuone mitego ya mauti. Neno hili mitego ya mauti unaweza kulipata kwenye Biblia, kutoka kwenye kitabu cha Biblia yako takatifu unaweza kulipata hili neno mitego ya mauti. Tutaangalia kwa makini sana mauti ni nini, kifo ni nini. Of course, when I define death, most of the people are amazed. Why are you defining death? How do you know that death is defined the way you guys define? Okay, if you don't trust me the day you die, utakuja kugundua definition yangu ilikuwa sahihi. Kama hutaamini siku ya kufa utagundua tafasiri yangu ya kifo ilikuwa sawa sawa. Hebu tusome wote pamoja kwenye maandiko matakatifu, kamba za mauti. Hebu sema kamba za mauti. Rudia tena, kamba za mauti au mitego ya mauti. Nitaongea kwa habari ya kamba za mauti, mitego ya mauti, lakini mle mle ndani utapata pamoja na kamba za mauti. Kamba za mauti. Nitasoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 kuanzia mstari wa 67. Samueli wa pili sura ya 22 kuanzia mstari wa 27. Second Samuel chapter 22 and 65 verse 67. Kamba za mauti zilinizunguka, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Nasoma tena, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hebu sema mitego ya mauti. Kwenye Biblia ya Kiingereza imetafasiriwa kama traps of death. Traps of death. Mitego ya mauti. Lakini pia hili neno mtego wa mauti utalipata tena kwenye Zaburi 18 mstari wa 5. Psalms 18 verse 5. Utalikuta hili neno tena mtego wa mauti. Imeandikwa kwenye Zaburi 18 mstari wa 5, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Mitego ya mauti. Mitego ya mauti. Sasa neno kifo ndani ya Biblia takatifu limeandikwa mara 14. Kifo kwa maana ya kifo, noun au jina kifo. Ukiangalia Biblia ya Kiswahili neno kifo limeandikwa mara 14. Lakini neno kufa ambayo ni verb au tendo imeandikwa ndani ya Biblia mara 547. Kufa 547, yani kufa, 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 kufa imeandikwa ndani ya Biblia. Lakini neno mauti au mauti, neno mauti limeandikwa ndani ya Biblia mara 153. Sasa unaweza kuona neno kifo 14 times, lakini neno kufa limeandikwa mara 547, Lakini neno mauti limeandikwa ndani ya Biblia mara 153. Lakini haya yote yanamaanisha kifo. Sasa Pasaka ni sherehe ya Yesu kushinda mauti. Unless tunaelewa kifo ni nini, hatuwezi kujua Yesu alishinda nini. Tutaluka tu na kusema kwamba hatufi tena, hatufi tena, lakini basically utakuja kuona tunakufa au hatufi. You can jump up and say we don't die, but basically you'll see whether you don't die or you die. But my concept is that you should see something beyond the death of Jesus Christ. Uone ng'ambo ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo mitego ya mauti. Sasa watu wengi wanajua kifo ni tukio. Tukio. Lakini kifo sio tukio. Kifo ni mtu. It has personality. Kifo ni mtu. Kifo anaweza kutembea kwenda kwenye nyumba ya mtu. Kifo anaweza kuzungumza. Kifo ina personality. Kifo anaweza kuingia ndani ya gari ya mtu. Kifo anaweza kuingia kwenye chakula cha mtu. Kifo anaweza kuendesha gari. Nataka uhame kutoka kwenye concept ya kuwaza kifo ni tukio. It is not an event. Death is a spirit with personality. Kifo ni roho ina utu. Inaweza kujisikia vibaya ikifukuzwa, inaweza ikajisikia vizuri ikikaribishwa, inaweza kumkimbiza mtu ikampata, na kifo kinaweza kulia, na kifo kinaweza kufa. Death will also die. Kifo ni personality. Nataka uondoe kwenye wazo ameshikwa na umauti. Kifo ni mtu, ni personality. Kwa Kiingereza ukisema, Kiswahili ukisema ni mtu inamaanisha ni Msukuma au Mjaluo, lakini it has personality. Kinaweza kujisikia vibaya, kina emotion, kina mind, kina will, kina utashi. Kinaelewa kikiambia toka hapa bwana unatusumbua, mbona unasumbua watu, kinaondoka. Kinaelewa kikiambia njoo hapa chukua mtu, kinaondoka naye. Kinaelewa kikiambia nenda kwa mtu fulani, kinakwenda. Kifo kina personality. Na ndio maana ili tujue Yesu alishinda nini, we have a reason to celebrate and be happy because of Jesus Christ if we know what Jesus exactly won on the cross. Tunaweza kucelebrate na kushangilia tukijua Yesu alishinda nini hasa. Watu tunajua tu Yesu alifufuka, lakini lazima tujue kifo ni nini. Na leo, siku ya leo ni siku ya kushinda kifo kwa jina la Yesu. Unless unajua unashinda nini. Sasa hebu tuende polepole. Kifo kwanza, tuangalie mambo kadhaa kuhusu kifo. Facts about death. Mambo kadha wa kadha kuhusiana na kifo. Na kuonyesha kwamba kifo sio tukio, kifo ni roho, kina personality. Kifo kinaweza kutumwa nenda kwa fulani kikaenda. Kifo kinaweza kuja nyumbani kwangu nikakwambia kaa dirishani pale uingii humu ndani, kikakaa kikasikia sauti. Hebu tuangalie kutoka kwenye Biblia Takatifu. Tuangalie maandiko kadha wa kadha yatakayotusaidia kujua. Kwanza, kifo kitatupwa jehanamu. Unaweza kuimagine. Wanaotupwa jehanamu ni wale wenye uwezo wa kuumia. Shetani atatupa jehanamu. Binadamu waovu watatupwa jehanamu, so that they get tortured. They are tormented. But also according to the Bible, death also will be thrown in the lake of fire. Kifo pia kitatupwa motoni at the end of the day. Tuangalie Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 13. Na hii utaona kwa nini mimi huwa napiga kelele sifi, kwa sababu najua kifo ni nini. Kama unajua kifo kama tukio, huwezi kupiga kelele ukasema hufi, kwa sababu unajua tukio la wapata wote, halinipati mimi, kifo hakinipati mimi. Unanielewa eh? Kifo hakinipati mimi. Kile mnachoita mimi kufa, it is something else. Ambacho mnaniita mimi kufa sio kufa. Nitakuonyesha ni nini, lakini mimi sifi. Na hata wewe hufi. Na wewe, you see, you don't have problem with death because when you die, you don't know that you're dead. Death is nothing but translation. It is that you are translated from another world into another. It is like you were in America and now you are in London, but you're the same. You are in Tokyo and suddenly you are in Washington, D.C. You are the same. It is a translation. It is relocation from one city to another. When you die, you don't know that you're dead. Kinachosumbua ni hofu ya kifo.
Hofu ya kifo ndio huwa tatizo. Naogopa, wamesema wataniua, ndio tatizo, sio kifo chenyewe. Wamesema kwamba nauawa wiki ijayo, kuna watu wameandaliwa waninyweshe sumu. Hiyo hali sasa ninakuingia, naogopa. Hiyo sio kifo, hiyo ni hofu ya kifo. Umeshinda vyote, hofu ya kifo pamoja na kifo kwa jina la Yesu. Sasa hebu tuangalie Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu wao waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Unaingia ule mstari wa 14 sasa, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mauti ya pili kwa nani? Kwa mauti. Nirudie tena mstari wa 14. Mauti, hebu sema mauti na kuzimu zikatupwa, is plural form, zikatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo mauti itatupwa kwenye ziwa la moto, yani jehanamu. Jehanamu ni moto ulioandaliwa na Mungu. Baada ya dunia kuwa imekwisha, finally Mungu atakikamata kifo, atakiambia na wewe ufe. Kitaanza kujiuliza, mimi ndio kifo? Ukisema ndio, you have to die also, ufe. Kitakamatwa kifo, kitatupa kwenye ziwa la moto. Kwa nini ziwa la moto? Kiteswe. Kama ambavyo mtu analia kwenye ziwa la moto, hey, jamani naumia, hey, naungua, hey, hey. Na kifo nacho kinaweza kuzungumza, kinaweza kuungua, kinaweza kusema, kina hisia, simpendi yule nampenda yule, niingie kwa yule siingii kwa yule, kina hisia kifo. Kifo sio tukio, unadanganyika. Ukila msimamo hufi, hufi. Tena unakiambia kabisa afi mtu hapa, kinaelewa, kinasikia, kinajua lugha yetu. Lakini ukichukua kifo kama tukio, unanyongwa na mtu, hata vibaka pale wanakupiga manati. I want you to change your concept of thinking about death. Hata kama majambazi wangekupiga wakakutoboa kichwa, kama roho ya kifo haipo, hufi. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anapumua, amepigwa sana, anapumua, unashangaa amekuwaje hai? Kifo hakikuwepo. Wakumpiga walikuwepo, wamempiga, lakini kifo hakipo. Kifo kinapokuwepo kinaondoa uhai ndani. Mapigo anayopigwa mtu hayamfanyi afe kama kifo hakipo. Kifo ni mtu, anaweza kuingia ndani ya mtu akamwambia uhai, toka ndani niingie mimi. Yesu ameshinda mauti. Tumpigie makofi, haleluya. Wee! Waloge kama wanavyojua. Yaani wale ndugu wa ukoo ambao they are witches, they are superstitious, waloge kama wanavyojua, waambie hafi mtu. Tapoteza manyanga yenu. Hafi mtu hapo. Sasa unaona kifo kimetupwa kwenye ziwa la moto, na hii ni mauti ya pili. Take that concept. Nirudie tena hili andiko. 20:20 John 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Yaani mauti nayo imekufa. Kwa hiyo unaanza kuona mauti sio tukio. Mauti ni mtu ambaye amekamatwa finally, ametupwa kwenye ziwa la moto na analia, jamani naumia, wewe nani? Mimi kifo. Imekuwaje? Nilikuwa duniani kule nimeuaua watu kadha wa kadha, sasa saa yangu imefika, natupwa sasa. Wewe ni nani? Mimi ni kifo. Mauti. Sasa kwa nini binadamu utaona baadaye na mtu yule ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, naye alitupwa kwenye jehanamu ile ile, mahali ambapo kifo kipo, naye anatupwa pale pale. Kifo kinalia mama we, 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 we. Na binadamu anasema mawe mawe, hey, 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 hey. Wako pamoja na kifo. I am bringing into concept that kifo kina hisia, kina hisia ya kujisikia nateswa naumizwa, kina masikio, kina five senses, kina milango mitano ya fahamu. Ukikiambia hunichukui mimi, humchukui baba, humchukui mama. Na ndio maana ukimkuta mtu anataka kukata roho, nikupe siri, sema amen. Watu washazoea kwamba Mungu amempenda sana. Si tulimpenda, lakini Mungu amempenda sana. Danganyika, kifo. Nikwambie kisa cha rafiki yangu mmoja. Huwa namsema tena na tena. I used to tell him about Jesus Christ, kuhusu wokovu, anakataa. Ni Muislamu. Mimi na rafiki Waislamu wengi na napenda Waislamu. Mimi ni Mkristo, rafiki wa Waislamu. I want you to note that. Watu wa Ufufuo na Uzima wengine wananuna sana nikisema mimi rafiki wa Waislamu, lakini hutabadilisha.
Mimi ni rafiki wa Waislamu. Sasa rafiki yangu mmoja Muislamu nilikuwa namwambia habari za Yesu sana. Namwambia hivi, Yesu ndiye njia, kweli na uzima, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Lakini as normal anasema bwana nataka kunibadilisha dini, nataka kunibatiza. Sasa siku moja akaugua bwana, hapa hapa Muhimbili. Akaugua, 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 ni mheshimiwa, akaugua, akaugua. Sasa mimi nikapigiwa simu kwamba yule rafiki yako nilikuwa nakwenda kumsalimia, of course, nikimwambia nimwombea anakataa. Anasema bwana mashehe wataniombea. Sasa wakaniambia bwana yule rafiki yako, mke wake akaniambia rafiki yako anajirusha kwenye kitanda mpaka wanamkalia. Wanamfunga kamba, anasema hao wanakuja jamani. Jamani hao wanakuja jamani. Jamani wanakuja hao jamani. Wanamwambia kina nani? Anasema wanakuja jamani. Ndani ya wodi ni mchana, anasema washeni taa. Giza jamani, washeni taa. Alafu anasemaje? Wanakuja jamani. Sasa mimi nikaenda pale, nikamkuta anarusha miguu, anasema wanakuja. Lakini anaongea anasema hivyo, sio nyinyi. Sio nyinyi, ni wale. Sio nyinyi, nyinyi hamnihusu, mimi ni wale. Mimi najiuliza ni nini? Nikamshika mkono kichwani. Nikasema katika jina la Yesu, ewe kifo unayetaka kumchukua mtu na kufunga na kuzuia, huna nafasi ya kumchukua kwa jina la Yesu. Niliposema neno hilo, akafumbua macho. Alipofumbua macho akaniangalia mimi, akashuka kwenye kitanda akapiga magoti. Wale manesi wanamuuliza nini? Akasema mchungaji aniombee kwanza. Wanamwambia kuombee nini? Akasema nimpokee Yesu Kristo. Mimi namuuliza kwani umeona nini? Anasema nimpokee Yesu Kristo kwanza, alafu nitakuelezea nilichoona baadaye. Of course nikamwombea haraka haraka, halafu akampokea Yesu. Halafu akakaa kwenye kitanda akaanza kuniambia sasa. Akasema bwana sikiliza bwana. Yaani nilistukia ghafla haya macho unayoona macho yangu haya yamefumba. Nikawa nang'ang'ana nikodoe nione, yamefumba. Alafu haya macho yangu yalipofumba, akasema ndani ya mtu kumbe kuna macho mengine. Akasema macho mengine yakafunguka. Yalipofunguka macho mengine ya ndani, nikaona kule kuzimu yanakokaa mashetani. Yanakuja sasa kunichukua. Yananiambia tumekupata. Tumekupata kwa ajili ya milele. We got you for the rest of your life. Yanakuja yanatisha. Nikamwambia yakoje? Yani yanatisha. Unaona kichwa samaki, mkia mwewe, sijui matumbo ya mbele, matumbo ya mbavuni, yanatisha. Akasema alafu nipoangalia pembeni nikaona kuna mahala pengine pazuri kweli. Kuna malaika wazuri wanaimba, pako yana muziki mzuri, lakini wale wa kule hawaji. Yale ya huku ndio yanakuja. Nikawa nayaambia yale ya huku sio nyinyi, nataka wale. Hebu mwambie mwenzako sio nyinyi, nataka wale. Je, una uhusiano na wale au unawataka tu? Lazima ujenge uhusiano na Yesu Kristo, ndio wale watakuja saa yako ya mwisho. Kwa hiyo unaona huyo kifo kilikuwa kimemvaa, kinamchomoa ndani ya mwili aondoke. Twende polepole, kama nilivyosema, kifo sio tukio, kifo kina personality. Unaweza ukapatwa na tukio kubwa sana, watu wamekupiga risasi, lakini hufi kabla mauti haijafika. Hebu tuangalie mambo mengine kadha wa kadha. Kifo kinaweza kukaa ndani ya sufuria. Kuna mabwana walikuwa wanakula wakaona kifo ndani ya sufuria. Sasa kama kifo kinaweza kuwa ndani ya sufuria, kinaweza pia kuwa ndani ya gari, kinaweza kuwa ndani ya pochi, kinaweza kuwa ndani ya nyumba. Kifo. Nasoma kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 40. Second Kings and chapter 4 verse 40. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 40. Hili ni tukio. Elisha alipita akawakuta wana wa manabii. Wana wa manabii hawa ni watumishi wa Mungu kimsingi. Kulikuwa na njaa kubwa sana. Watumishi wa Mungu hawa wakawa hawana chakula. Basi Elisha akawaambia, nendeni kwenye pori mchukue matango pori, pumpkins.
Wakaenda kuchukua pumpkins wakazichemsha. Walipozichemsha wakatenga waanze kula. When they were eating, wakaangalia mle ndani, ni wana wa manabii, they are men of God, wana macho ya rohoni. Walipokuwa wanakula, ni wana wa manabii, ni manabii pia, wakaona kuna kifo ndani ya sufuria. Wakasema, mtumishi wa Mungu, kuna mauti ndani ya sufuria. Unaona? Mauti ndani ya sufuria. Unaona, nisome mstari wa 40. Basi akawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Hebu sema, mauti imo sufuriani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mauti imekaa ndani ya sufuria. Sio tukio, ni roho. Hawa ni wana wa manabii, ni watumishi wa Mungu, wana macho ya rohoni. They have spiritual eyes. With their spiritual eyes wakaona kuna kifo ndani ya gari hii. Hii gari unayoiona hivi, tumepanda ndani ya gari na kifo kiko pamoja na sisi, kinatafuta mtu. Kama kifo kinaweza kuwa ndani ya sufuria, basi kinaweza kuwa ndani ya chai. Kifo kinaweza kuwa ndani ya nyumba, kinaweza kuwa ndani ya pochi, kinaweza kuwa ndani ya nyumba unayolala, kifo kikawa ndani mle. Lakini kinakuwaje ndani ya nyumba? Kifo ni mtu, ni personality. Unaweza ukituma, nenda kwa fulani, kamsubiri pale mlangoni, uingie ndani yake afe. Unaona, hawa watumishi wa Mungu wanakula chakula, wameona kifo ndani ya chakula. Watu wangapi wanasema, unajua mimi nilitegwa kwenye chakula, unajua mimi nilipokula chakula fulani matatizo yangu yakaanza. Kama hakuna kifo, hata kama wakiweka sumu ndani ya chakula haina madhara, kwa sababu kifo ni roho inayofukuza uhai ndani ya mwili wa mtu. Ikiingia ndani na uambia uhai ondoka, ondoka, ondoka. Uhai unapoanza kuondoka yenyewe inakaa. Inapokaa kifo ndio kinaleta decay, kule kuoza, kule kuharibika. Kifo, mauti iko ndani ya sufuria, ina uwezo wa kusense. You see, death is not only, as I said, not only an event. It is a spirit with five senses. It understands. Na inaweza kutumwa kwa mtu kwenye nyumba ya mtu. Kinaweza kutumwa kifo kiende kwenye ndoa ya mtu, kauwe ndoa, kauwe biashara, kauwe kazi, kauwe mahusiano, kauwe tumbo la uzazi, kauwe taifa, kauwe shamba, kauwe watoto, kauwe kikaenda. Na kikasubiri mahala fulani, kinamlia mingo mtu. Wana wa manabii wakakiona kimo ndani ya sufuria. Walipocheka wamwambia mtumishi wa Mungu, huoni? Umetuambia tule matunda haya, huoni ndani? Biblia inasema mtumishi wa Mungu yule Elisha akasema, leteni unga. Wakaleta unga. Alipoleta unga akautupia unga ndani ya kile chakula. Mauti ikatoka. Akawaambia endeleeni, wakala chakula. Chakula kile kile ambacho dakika moja kilikuwa kinaua, dakika nyingine hakiui tena. Kwa nini alitupia unga? Kwa sababu unga ule ulikuwa unatengenezwa mkate. Yesu ni mkate wa uzima. Akiingia mahali penye mauti, mauti inatoka. Akiingia mahali penye mauti ya biashara, mauti inatoka kwa jina la Yesu. Ninaamuru mauti itoke kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hii ndiyo maana ya Yesu. Yeye ni mkate. Pana mauti ya kazi, mauti ya biashara, mauti ya safari, mauti ya ndoa, mauti ya muonekano, mauti ya taifa. Taifa linataka kupata mauti. Akiingia Yesu, yeye ndiye mkate wa uzima. Anaondoa mauti na anaweka uzima. Naamuru uzima uwe kwako, kwenye familia yako, kwenye mapato yako, kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu. Wana wa manabii wakaona mauti. Inawezekana wewe umeona mauti mahali, ama kwenye taifa, ama kwenye biashara, kuna dalili za mauti. Na mkaribishe leo Yesu ambaye ameshinda mauti, aingie mahali penye mauti, biashara yako ianze kuzaa tena, upate kazi nzuri tena, ufanikiwe tena, na ukoo wenu uwe vizuri tena kwa jina la Yesu. Mauti iko ndani ya sufuria. Kumbe mauti inaweza kuwa kwenye mkoba wako. Inapiga mahesabu, nitamchukuaje? Nikupe matukio kadha wa kadha. Siku moja Ilikuwa ni siku ya Jumapili, just like today. Tulimaliza ibada hapa, baadaye tukawa na semina na wachungaji. Sasa semina ikaisha jioni jioni hivi kama saa 12, kulikuwa na wachungaji wetu wanakwenda Kibaha. Walipokuwa wanakwenda kwenye gari lao, wametangulizana na gari lingine kama ice, wakati ule ice nyingi sana. Bahati mbaya ice iliyokuwa mbele ikaacha njia, ikaingia kwenye miti, ikaenda kuanguka pu. Ilipoanguka chini, mchungaji wetu wa kwanza mwanamke akakimbia, wakapaki gari yao, wakakimbia kwenda kwenye hiyo ice. Wakakuta watu wote wamelala. Maana yake gari imeanguka, watu wote wamelala. Yule mchungaji alipoingia asema, katika jina la Yesu, ewe roho ya kifo, toka ndani ya basi hili. Aliposema hivyo wote wakaamka. Wote wakaamka. Wanaamka, washangaa nini? Anawauliza, mlikuwa wapi? Hawajui. Maana yake ni nini? Mtu anaweza kutengeneza tukio, lakini tukio halikamiliki kama kifo hakipo. Anakutengenezea tukio la ajali, utajichubua tu. Kama kifo hakipo, unajichubua tu, upo unapumua. Na ndio maana nasema sisi, ukimpokea Yesu umeshinda mauti kama alivyoshinda Yesu. Wanaopanga mauti juu yao hawana nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Ndio maana mimi siogopi kufa. Kuniua una shughuli nzito, inahitaji mahesabu, inahitaji katapila, bulldozer, nini, kwa sababu sifi. Hata wewe ukiwa ndani ya Yesu haufi. I will tell you what is that we call death to us. Tunaposema fulani amefariki tunaita nini? Sasa unaona kifo kinaweza kuwa ndani, kinaweza kuwa ndani ya sufuria, ndani ya kabati. Sasa niongee kidogo hapo. Kifo kinaweza kuendesha gari. Siku moja mnapanda basi daladala, kinaendesha kifo. Gari inakwenda, watu wote wanasema punguza spidi. Kinasema bwana tunawahi. Abiria wote wanalalamika, jamani hii sio speed, this is not the right speed. Sema bwana wahini bwana. Mimi na mapilot wawili siku moja tulikuwa tunakwenda mahali, pilot mmoja anaendesha helikopta kwa kasi sana, mwenzake anamwambia angalia speed. Jamaa anasema oh yeah, tusonge mbele. Mimi namwambia bwana stop, the owner is on board. Jamaa anapeleka mwenzake anamwambia bwana angalia speed yako kubwa mno. Jamaa anasema situwai. Kifo kinaweza kuendesha ndege, kinaweza kuendesha baskeli, kifo kinaweza kuendesha pikipiki, bajaji, ukagongwa lakini na kifo chenyewe. Unajuaje? Kwenye maandiko matakatifu, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. I'm just trying to expose death. Kifo. Ili unaposema kifo uondoe woga juu ya kifo. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu jivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Tazama nikaona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Hebu sema jina lake ni Mauti. Behold, I see a pale horse, and the rider is called Death. Akamwona farasi, lakini ana rangi ya kijivu kijivu, lakini aliyepanda juu ya farasi Mauti. Anakwenda wapi? Anakwenda Msewe. Mauti. Mauti imepanda farasi, ina personality. Unajua mpanda farasi ana akili kuliko farasi. Mpanda farasi ndiye anaiongoza farasi iende kushoto, iende kulia. Maana yake hapa kifo kinakwenda nyumbani kwa mtu. Kuna mtu ambaye anatakiwa kuzimu, kifo kinakwenda afe, ama kwa ajali, ama barabarani ama kwa namna yoyote. Nataka nikwambie jambo. Sisi tuna mamlaka juu ya kifo. Tunaweza ukiambia kifo, don't come to my home, go to my enemies now, and it goes in the name of Jesus. Tunaweza kuambia kifo, usije kwangu wala kwa watoto wala kwenye biashara, nenda kwa adui zangu na uende leo. Utamsikia aliyekuchukia yamempata kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hapa kifo kimepanda farasi, ina maana kinaweza kupanda bajaji. Na hapa kimepanda farasi kinaendesha, ina maana kinaweza kupanda kuendesha bodaboda. Bwana, leo nimekoswa na bodaboda. Bwana, yani yule dereva wa bodaboda alikuwa anaendesha kiajabu. Bwana, ile bajaji ilikuwa kifo kinaendesha. Ina maana kifo kinaweza kuendesha. I'm showing you kwamba kifo sio tukio, kifo kina personality. Unaelewa maneno ya Yesu sasa? Yesu alisema hivi, nimeshinda kifo. Alisema hivyo. Hebu angalia Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 18. Anasema, na aliye hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hebu sema funguo za mauti na kuzimu. Rudia tena, funguo za mauti na kuzimu. Hapo Yesu amefufuka. Anasema hivi, tazama nalikuwa nimekufa na sasa niko hai. Na kwa kwangu hai nimechukua funguo za mauti na kuzimu. Maana yake kifo naweza ukiambia ingia humu ndani. Nasema ingia, kikaingia, nikafunga fuku fuku pi, nikaweka funguo hapa, nikaondoka zangu. Yesu anasema naweza ukifungua kifo, fungia kifo. Akakifungia mahali, ingia ndani. Au unajua mimi sitaki kuingia, ingia ndani. Ingia, akakifungia. Na hizo funguo za mauti za kifo ametupa sisi. Ametupa sisi. Tunaweza kusema nafunga mauti kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana yake, tunazo sisi. Kila alichonacho Yesu ndicho tunacho sisi. Tunaweza, anasema tazama nalikuwa nimekufa na sasa niko hai, nami ninazo funguo. Nami ninazo funguo. Hebu sema nami ninazo funguo za mauti na kuzimu, na lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Nafunga kifo kilichopangwa kwenye familia yetu. Nafunga kifo cha mjomba, kifo cha baba mkubwa, kifo cha mama, kifo cha mke wangu, kifo cha mtoto, na kifunga kwa jina la Yesu. Sema amen. Unaona, anazo funguo za mauti na kuzimu. He has the keys. Anaweza kucontrol hicho kifo. Sasa tumeona kwa ufupi kwamba kifo sio tukio. Kifo ni mtu. Sikiliza, serikali ina mpangilio kama huu. Kuna rais ambaye ndiye mkuu wa nchi, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna baraza la mawaziri, unashuka mpaka chini. Shetani naye vile vile, kuna Lucifer. Yaani ule ufalme wa shetani na wenyewe una mpangilio. Kanisani unaona kuna askofu mkuu, kuna askofu mkuu msaidizi, kuna maaskofu wa majimbo. Kwa hiyo ni utawala uko namna hiyo. Hata shetani sasa, shetani yuko vile vile. Kuna Lucifer mwenyewe ambaye ni shetani. Lucifer ana majina mengi. Kuna maana anaitwa dragon, ndio huyo huyo Lucifer, lakini ndio baba wa uongo. Alafu Lucifer chini yake hapa kuna mpinga Kristo, nabii wa uongo na malkia wa mbingu. Alafu kuna roho ya kifo na kuzimu. Hao ndio wasaidizi wa Lucifer. Maana yake kuzimu au mauti ndiyo roho kubwa kuliko roho zote ambazo zinafanya kazi na shetani.
Shetani akitaka kumchukua mtu anampelekea mauti, kifo. Ndio maana Yesu alipokuja alishinda mambo mawili, alishinda mauti na alishinda kuzimu. Na aliposhinda ule ushindi akatupa sisi, mimi na wewe, ili biashara yako na kazi yako na ndoa yako imeshinda mauti. Kwa hiyo na haikutosha, baada ya kushinda mauti akaenda kuzimu, akamfata baba wa uongo shetani mwenyewe akamponda kichwa. Unaona, baba wa uongo Ibilisi akapondwa kichwa, kuzimu na mauti naye ikashindwa, mpinga Kristo naye akashindwa, nabii wa uongo naye akashindwa, sembuse wachawi, wachawi hatutishi jambo lolote. Baba wa uongo ameshindwa na ameshindwa kwa jina la Yesu. Unaona sasa? Kwa hiyo kazi aliyofanya Yesu, aliwavua enzi na mamlaka. Akaanza na yule Lucifer akamkanyaga kichwa, akamfata mauti akamponda, akaifata kuzimu akaifunga. Ndiyo maana akasema wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu maana yake chochote kinachotokea kuzimu, whatever coming from Hades, hakitalishinda kanisa. Kanisa sio kusanyiko, kanisa ni wewe, kanisa ni biashara ya waliookoka, kanisa ni biashara ya walio, ni kazi yako, hautashindwa. Waache wapange mabaya juu yako, lakini hawatashinda. Sema amen. Acha wapange mabaya juu yako, hawatashinda. Ndiyo maana Daudi alipojua haya kwenye Zaburi 23 akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami, na gongo lake na fimbo lake vyanifariji. Ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti wiki hii, usiogope mabaya, Mungu yuko pamoja nawe. Alikuwa anajua siri ya mauti kwamba hata kama nikipita katika bonde ambalo lina kivuli cha mauti, yani mauti yenyewe haionekani, lakini dalili za mauti zipo. Nakwambia, umeambiwa na hospitali kwamba ugonjwa huu utapona, hiyo ni dalili ya mauti. Umeambiwa hutafanikiwa, hiyo ni dalili ya mauti. Lakini Biblia inasema hata kama ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, dalili zote za kufa zipo, dalili zote za kupoteza kazi zipo, dalili zote za kukimbizwa kazi zipo. Usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Sasa hebu nisikie kidogo. Ukisoma Biblia utashangaa sana. Sasa nini mitego ya mauti? Hebu sema mitego ya mauti. Nini mitego ya mauti? Mitego ya mauti ni kwamba sikiliza sasa, hakuna kifo kinachotokea bila kutumwa. Narudia tena, hakuna kifo kinachotokea bila kutumwa. Kuna kitu kinaitwa agony of death. The agony of death. The agony of death, it is the pain of death. Kifo ni nini sasa? Kifo ni nini? Kifo si kitu, ila ni utengano. Death is nothing but separation. Kifo si kitu ila ni utengano. Utengano wa roho ya mtu na mwili wa mtu unaitwa kifo. Death is nothing but separation between your spirit and your body. When your body and your spirit are getting separated, the pain that you get out of that separation is called the agony of death. Wakati roho yako na mwili wako vinataka kutengana, kuna yale, kwa sababu roho na mwili wako vimegandamana. Wakati vinataka kutengana, vinavutana pale, kuna maumivu makali sana unayapata, yanaitwa uchungu wa mauti. Hayo maumivu ndio yanamfanya mtu aanze kuruka. Hey, jamani, hey, nakufa jamani, hey, hey. Uchungu wa mauti. Yale maumivu yale, hey, jamani, hey, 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 ni maumivu si makali sana. Ndiyo maumivu yale aliyoyapata Yesu msalabani. Yesu alipokuwa msalabani, mojawapo aliposhinda, alishinda mauti na alishinda uchungu wa mauti.
Ndiyo maana sisi tukitaka kufa hatupati uchungu wa mauti, kwa sababu Yesu alishashinda uchungu wa mauti kwa ajili yetu. We have no pain of death. Sikiliza nikwambie, Yesu alipokuwa msalabani, roho yake na mwili wake vinatakiwa vitengane. Na ili vitengane lazima apate uchungu wa mauti, the agony of death. The pain that comes on you when your spirit and the body are getting separated. Alipokuwa pale Yesu, ndio maana Yesu alikuwa na sweat. Yesu alikuwa anatoka damu. Amening'inia pale msalabani, ametulia pale, anasema lazima maumivu ya mauti, maumivu ya uchungu wa mauti ni upate kwa ajili ya watu wangu wale. Akatulia pale msalabani, akatulia pale, akasema naona kiu. Kwa sababu ya ule uchungu hakupata hata maji. Kwa ajili ya ule uchungu akawa anaangalia chini pale, akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu mbona unaniacha? Kwa nini? Mbona nasikia maumivu kiasi hiki? Mbona Mungu kwani haupo?